Anakatima. Ichireni Mulungu kusini kamshindako, aliyeshinda mauti anakatima. Ichireni Mulungu kusini kamushindako, aliyeshinda mauti anakatima. Ichireni Mulungu kusini kamshindako, aliyeshinda mauti anakatima. Ichireni Baba kusini kamushindako, aliyeshinda mauti anakatima. Ichireni Mulungu kusini kamshindako, aliyeshinda mauti anakatima. Anakatima. Anakatima.
Yes.
Dickson, fafanua vile anasema.
Ile ya kwanza imesema
Mwichireni Mulungu,
mwachieni Mungu.
Gosini gamushindago,
Yote yanayowashinda.
Aliyeshinda mauti,
Aliyeshinda mauti, Kiswahili tu.
Anakadima.
Anayaweza.
Amen.
Mwachieni Mungu yote yanayowashinda, aliyeshinda mauti
anaweza.
Alafu ya pili,
Si huya Yesu anaja,
yule Yesu anakuja.
Anaanza bewe,
Anasisitiza anakuja wewe.
Si huya Yesu anaja,
Yule Yesu anakuja. Yoyo. Yaani ni kama unakaribisha mtu vile mtoto huwa anafanya. Sasa hiyo ndo
Yo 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 yo. Na mbona Mungu mnasema
Nipigie makofi.
Mbona mko mnafanya hivyo? Hamkufanya. Mwimbaji ndiye alikuwa anafanya peke yake, nyinyi mlikuwa mfanye. Mwambie mwenzako wacha kiburi. Mahali hakuna kiburi, weka unyenyekevu. Mwambie na kuanzia leo tumia hekima. Kama ya Mungu ijakufikia, tumia ya kuzaliwa. Kama ya kuzaliwa hakuna, basi tumia ya Mungu.
Na Mungu kama huna mwambie itafute, itafute, itafute. Mbona hutaki kuongea? Yaani ushachoka. Mbinguni watu watakuwa wanarudia maneno yenye malaika Angel Gabriel anaongea. We vipi wewe? Ifike huko alafu meza ibadilike nipewe mimi, nitakuongelesha mpaka uchoke. Bwana, tupigie Yesu makofi mazuri. Baba, tunakushukuru kwa maana umekuwa mwema, umekuwa mwangalifu, umekuwa wa ajabu. Umeniwezesha kusimama katika madhabahu yako matakatifu. Bwana, najua sifai wala sistahili, lakini neema yako tu imenitosha. Nimeweza Bwana kushika mkoba wa sadaka na zaka ambayo watoto wako wameileta madhabahuni. Bwana, wamekuja kufanya hili ili kutimiza agano na andiko uliloliweka wakati wa Musa katika Deuteronomy 12 kuanzia mstari wa 5. Mfalme, ninaomba wewe ni Mungu, ubariki mifuko, ubariki kazi, ubariki mikono. Na Baba, ni kwa ajili ya zaka unanipa nafasi kama mtume nikemee kama kuna adui na roho wa kuharibu mazao ili fedha zao zikae mifukoni. Ukasema wengine watavaa nguo lakini hawataona joto. Wengine Bwana ukasema wataweka fedha katika mifuko iliyotoboka toboka. Ni kwa sababu ya madeni ambayo yanajaa, ni kwa ajili ya kutokutoa fungu la kumi. Ninasimama kama kuhani kukemea yule adui na yule muovu na yule ibilisi na yule shetani. Ondoka katika mifuko na kazi yake katika jina la Yesu Kristo. Wewe ibilisi unayeleta madeni na vitu visivyofaa, kula pesa za mtu wa Mungu ili ahangaike katika maishani mwake. Wote wabarikiwe, wainuliwe, hata wale wametoa katika till na katika online. Bwana, ninaomba walio nje na walio hata hapa Kenya ambao hawajafika katika ibada.
Yes. Yes.
Asante Mtakatifu, kwa maana unatosha na unastahili.
Asante.
Ubariki na kadri ya vile ambavyo walivyotoa na vile ambavyo walivyotamani kubarikiwa, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu ninaomba nikisema amen.
Yes. Yes. Amen.
Pigia
Ya upole, akili zangu
Rudia. Oh. Usisahau neno lako. Amen. Amen. Yaani akaacha kiti cha watafunga na kuomba, wawe mtu mkubwa awe mtoko awe mtoto, atafunga kwa ajili ya kumlilia Bwana. Maandiko inasema habari ilipomfikia mfalme, hata yeye alishuka katika kiti chake cha ufalme, akavaa mavazi ya makunia na akakaa katika majivu. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako usizoee mahali kuna comfort zone. Sijui kama nikiingia Kizungu na Kiswahili naeleweka. Kiswahili sanifu yote nasemaje? Usizoee kukaa mahali pametulia tu. Ukikaa mahali pametulia tu, Mungu husababisha jambo akufanye hiyo area ichemke, utoke uingie area nyingine, usikie kitu.
Amen. Yes.
Kabla ikufikie, anza kumtafuta. Wakati mwingine unasikia roho haitaki ushirika, wewe iambie, si roho hata inasema kile kuwa kinasema ni mwili. Nasikia unakwambia leo umechoka, umetoka sokoni, umechelewa, Baba Snipe umechelewa. So upange pange, alafu uende ulale kidogo, pumzike, alafu uje ufanye. Ya Mungu iko tu, utafanya kesho. Anajua hiyo siku ndio Roho wa Mungu anakuja kukutembelea. Sasa unabaki kwenye comfort zone. Lakini ukitaka kumshinda, mwambie leo vile umenifahamia ndio naenda hivyo hivyo. Ukifika njiani unakanyaganga miguu miwili mitatu, unasikianga hiyo chikungunya imeisha, unasikianga hiyo malaria imeisha, unasikianga hiyo kichwa ilikuwa inauma imeisha, unasikianga hiyo uchovu imeisha.
Yes. Yes. Amen.
Shetani amesema achana naye, huyo ni wa kanisani.
Amen.
Usizoee comfort zone.
Amen.
Comfort zone si nzuri.
Yes.
Kuna mtu hata akifika nyumbani kwake kuna kasofa kake Anajitengeneza kale kana kuanga na kitanda.
Yes.
Unakajua?
Yes.
Akifika analalianga hapo kwanza apumzike, ambayo haina comfort.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini nakuambia hivyo? Yaani anza kumtafuta Mungu mahali pa hatari.
Amen. Amen.
Wengine wanafikiria kumtafuta Mungu ni kwenda Korila na kwenda kunaitwanga aje huku Kaloleni, kuna area sijui inaitwaje.
Yes.
Eh? Alafu kuna ingine iko Taita, kuna ingine iko Nakuru. Kumtafuta Mungu sio kwenda huko. Kumtafuta Mungu ni kutenda neno.
Yes.
Kutenda nini? Neno. Maandiko ikasema katika James 1:22 ya kwamba na usiwe msikizaji wa neno tu, bali uwe
Mtendaji.
Ulize mwenzako, wewe ni mtendaji? Sijaanza kuhubiri, msianze kushoot. Cameraman. Cameraman usiamini. Sasa mkioza yamekuwa hata yakiniletea sukari hapa, yakiniletea soda. Nasema Mungu wa amani aliyewanong'onezea hiyo habari awalipe kila ambacho mlikuwa mnakitafuta. Na wale ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kuwa karama katika nyumba hii, umekuwa karama huko kwa nini, kwa wamama, kwa vikundi, kwa nini, kwa mchango. May the Lord give you the power of overcoming everything on this world.
Wacha Bwana wapatie nguvu za kuweza kushinda kila kitu katika ulimwengu.
Amen. Hata ukija ukapata transfer ya kushiriki kanisa lingine mbali, lakini naomba neema ya madhabahu haya isije ikakuacha, na laana ya mtu yoyote isije ikakufamia kwa sababu ya grace of this altar.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Na vile unavyojua, si kila altar iko nzuri. Kuna altar zingine ziko za kumeza vile vitu watu wamebeba.
Yes.
Kama hujawahi jua, utakuja kujua baadaye polepole vile tunaenda. Unasikia ukisimama katika hiyo altar ama ukisimama karibu na hiyo altar, unasikia whatever you have, unasikia imekuwa trained, imeisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nasema hivi, mwaka huu kabla uishe, kama hujawahi hudumu kama mhubiri na una